Kama umeona kwamba msichana namba 4 ndiye atakayevutia zaidi endapo akigeuka, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba wewe ni mtu mwenye utulivu na huwa unatizama vitu kwa kutumia akili zaidi kuliko hisia. Unajua kwamba unao uwezo. Leo IPM Media tumekuletea ka challenge kadogo tu ambapo majibu ya challenge hii yatakudhihirishia kwamba wewe ni nani au una tabia gani kutokana na jinsi unavyotizama vitu. Tizama picha hii yenye wasichana watano kwa makini sana, kisha vuta picha ni msichana yupi atakuwa anavutia zaidi endapo wasichana hawa watageuka. Jambo la msingi, hakikisha unakuwa na chaguo moja na chaguo lako la kwanza ndilo lenye maana zaidi kwako. Sasa majibu yapo kama ifuatavyo. Kama msichana namba 1 umeona ndiye atakayevutia kwako, basi wewe ni mtu mtulivu na unajiamini. Huogopi vikwazo, upo tayari kupambana na ugumu wowote unaokuja juu yako. Unapenda kujaribu vitu vipya na una shauku ya kufanya kile unachokipenda. Na suala jingine, wewe si mtu rahisi kushushwa chini au kukatishwa tamaa na mtu mwingine. Wewe ni mtu muwazi kwa chochote kile ambacho kinakuja mbele yako. Yaani upo tayari kufunguka kwa namna yoyote ile. Wewe ni mtu mvumilivu katika kutimiza malengo yako na una uwezo wa kupata unachokitaka. Huna aibu, ni mkarimu na una maamuzi thabiti. Unajua nini unataka na kwa hakika utakipata. Wewe ni mtu ambaye unajiamini sana. Unaweza ukachukua maamuzi magumu sana kiasi kwamba watu wanaweza wakajiuliza mara mbili mbili juu ya hicho ambacho unataka kukifanya. Lakini cha kushangaza, una uwezo wa kukisimamia kile ambacho unakitaka na ukakipata. Mliochagua namba 1, kama mpo msisite kujitambulisha katika comments. Nyinyi ni watu special sana. Kama umechagua msichana namba 2, hii ina maana kwamba wewe ni mtu wa kupenda kujichanganya na watu, ambaye ana uwezo wa kuanzisha mawasiliano na wengine kwa haraka. Hawa ni wale watu ambao tunawaita kwa jina lingine ni vipepeo. Yaani ana uwezo wa kutengeneza marafiki wengi sana kwa haraka na kutengeneza mawasiliano nao. Watu wanaweza wakakuchukulia kama wewe ni mjinga kutokana na mizaha mizaha yako, masiara masiara, lakini kiuhalisia uko makini sana katika kutimiza malengo yako. Wewe ni mtu rahisi ambaye mara zote upo katika hali ya kimizaha au utani. Yaani sio mgumu, ni mtu ambaye ni mwepesi kucheka na ni mwepesi kuchekesha. Unapenda kutabasamu na kuonesha furaha kwa kila mtu aliye karibu na wewe. Unajitahidi sana kuwa na mawazo chanya na hupendi kuweka ubaya moyoni. Lakini hii si mara zote. Kuna muda kitu kidogo tu kinaweza kukuangusha na kukuumiza. Kama umechagua namba 2, tafadhali sana tujulishane katika comments. Na kwa wale ambao wamechagua msichana namba 3, basi kuna uwezekano mkubwa wewe ni mtu mwenye aibu. Wewe ni mtu ambaye ni ngumu kuzoeana na watu, lakini kadiri muda unavyoenda unaanza kuwazoea taratibu. Yaani si mwepesi katika kutengeneza connection na watu. Yaani mahusiano yako na watu yanatengenezwa taratibu taratibu. Unapenda kila kitu kiwe katika mpangilio na hupendi kushtukizwa. Yaani hupendi kabisa zile ratiba za hapo kwa hapo. Ghafla tu mtu anakwambia nisindikize sehemu fulani au twende tutoke out na mtu fulani. Hupendi kabisa, unapenda kila kitu kiwe planned, yani kiwe katika ratiba. Pia wewe ni mtu mkarimu, hupendi ugomvi na hupendi kukaa na kinyongo kwa muda mrefu.
Na suala jingine ni kwamba wewe huwe unatizama zaidi ndani ya mtu na kujali hisia za mtu. Upo tayari kufanya chochote ili mtu mwingine afurahi. Kama umechagua msichana namba 3, tafadhali sana jitambulishe hapo katika comments ili tuweze kujua uwepo wako. Na kama umeona kwamba msichana namba 4 ndiye atakayevutia zaidi endapo akigeuka, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba wewe ni mtu mwenye utulivu. Si rahisi mtu kukusumbua au kukuchanganya, na huwa unatizama vitu kwa kutumia akili zaidi kuliko hisia. Unajua kwamba unao uwezo wa kupata vitu vingi, hivyo huogopi vikwazo vyovyote vinavyokujia. Kiufupi, unajiamini katika kile unachokifanya. Na pia wewe ni mtu ambaye unaishi vile unavyotaka wewe, yaani hujali wengine wanasema nini. Unachojali ni amani yako zaidi na unajivunia hilo. Na pia wewe ni mtu mpole, unawafikiria wengine na huwa hupendi kabisa kuwaumiza, hata kama ukiwatumia kwa ajili ya kutimiza malengo yako binafsi. Na kwa upande mwingine, unaweza kuonekana kama ni mtu baridi, yani mtu ambaye hujali. Lakini kiuhalisia, wewe ni mtu ambaye unapenda kujihusisha na watu na upo tayari kusaidia wahitaji. Kwa wale ambao mmechagua msichana namba 4, tafadhali sana jitambulisheni hapo chini kwa comments na like za kutosha ili tuweze kutambua uwepo wenu. Na mwisho, kama unajijua umechagua msichana namba 5, hii inamaanisha kwamba wewe ni mtu unayejitegemea na unapambana kutimiza malengo yako. Wewe ni mtu ambaye una uhakika wa kujitegemea, kwa hiyo ni mara chache sana unaomba usaidizi au kukubali usaidizi kutoka kwa watu wengine. Yaani hata kama wapo tayari kukupa msaada, wewe huwa hukubaliani na hilo. Na wewe ni mkaidi na sio rahisi watu kukushawishi au kukubadilisha mawazo yako juu ya kitu fulani. Yaani ni mtu fulani hivi mbishi, mbishi, mbishi. Na kwa upande mwingine huwa huna muda wa kukutana na watu wapya. Yaani huwa haumind sana kutengeneza marafiki wapya kila muda. Lakini kwa wale ambao watafanikiwa kukufikia, yani watafanikiwa kutengeneza urafiki na wewe, basi mtakuwa marafiki wa kweli ambao mnaweza kujitegemea kikamilifu. Yaani kiufupi, wewe ni mtu ambaye hupendi marafiki wale wa kulialia njaa. Na ndio maana kutengeneza marafiki wengi kwako sio kipaumbele. Kwa hiyo marafiki utakaowapata ni wale ambao wana uwezo wa kujitegemea na kujisimamia wao wenyewe katika mahitaji yao. Kama unajijua umechagua namba 5, tafadhali sana jitambulisheni kwa comments kubwa kubwa zenye heshima ili tuweze kuwapa heshima yenu.